Anasema kwamba masturbation ni hatarishi kwa kijana wa kiume hata wa kike. Sikiliza swali hili. Dokta, mimi ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 20. Nilijiingiza kwenye mchezo wa kujichua masturbation au punyeto. Sasa nikagundua kwamba nimepata tatizo. Nashindwa kusimamisha, maumbile yangu yamekuwa legelege, nawahi sana kumaliza na naona na maumbile yangu yamekuwa madogo. Dokta, unanisaidiaje? Naongezea na swali lingine. Naitwa Jackson. Na umri wa miaka 24. Sorry, naitwa Jacqueline, dada wa umri wa miaka 24. Nina mpenzi ameathirika na masturbation na tendo linamshinda, na sasa mimi nakosa furaha ya mahusiano haya. Kumwacha naona atajisikia vibaya. Nitarudia swali hilo. Naitwa Jacqueline, dada wa umri wa miaka 24. Nina mpenzi ameathirika na masturbation au punyeto na tendo la ndoa linamshinda. Sasa mimi nakosa furaha ya mahusiano haya, nafikiria kumwacha lakini naona atajisikia vibaya. Kuna wengi ambao wameachwa kwa maneno mengine kutokana na kushindwa kufanya vizuri kwenye tendo la ndoa, ambayo ni moja kati ya athari za punyeto. Unapofanya mchezo huu wa masturbation, unapokuwa umemwaga mbegu, kuna hewa ambayo inaingia ndani. Ile ikiingia ndani inaenda kutengeneza ukungu wa aina fulani. Ule ukungu unaongezeka uzito hadi siku zinavyoenda. Hata kama umeacha, sawa, hata kama uliacha, ule ukungu unaendelea kuongezeka uzito. Sasa inategemea ulikuwa unafanya masturbation mara ngapi kwa wiki au kwa mwezi na katika umri gani, ndio utakutana na madhara ambayo yanafuatia. Sawa. Kwa hiyo ukungu unaongezeka, inafikia hatua ule ukungu unakuwa mzito kiasi ambacho mishipa ya fahamu haifanyi kazi. Kuna vitu ambavyo vinaitwa nerve receptors, vipokea hisia, sawa, havifanyi kazi, kama vile vimejifunga, vimefunikwa, havifanyi kazi. Kama unavyojua umeme haupiti kwenye plastiki. Sawa. Sasa mishipa ya fahamu hiyo isipofanya kazi na mzunguko wa damu unakuwa mbaya. Mzunguko wa damu unapokuwa mbaya, uume hawezi kusimama, kwa sababu nguvu ya damu ikijaa kwenye uume, uume ndio unasimama vizuri. Sasa kuna mishipa inayohusiana na tatizo la kuwahi kumaliza. Mshipa mmoja ukijaa damu unabana ule ambao wa nguvu za kiume, mwanaume anachelewa kumaliza. Haujajaa damu, mwanaume atawahi kumaliza. Uume unasimama, unakuwa legelege, unaishiwa nguvu haraka. Kurudia mara ya pili haiwezekani, au ni inachukua muda mrefu sana. Wengine ndio unakuta kwamba walianzisha katika mchezo katika umri mdogo na wamefanya mara nyingi, maumbile yao yanapungua, yanakuwa madogo. Wengine watashindwa hata kuzaa. Inategemea umeanza katika umri gani kufanya mchezo wa masturbation. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo unayo. Sasa nazo dawa zinazokabiliana na matatizo hayo yote niliyoyazungumza. Na wanawake vile vile wanaojichua, sawa, wanasababisha mishipa ya fahamu kujifunga kwenye sehemu zao za siri. Inafikia hatua akifanya mapenzi na mwanamke na mwanaume, aidha anakuwa mkavu au hasikii raha yoyote ile. Hii inamboa mwanamume. Anajikuta kwamba hana hamu ya tendo la ndoa na mume wake, lakini akajichezea anajikuta. Sasa napenda kuambia hivi, kuna dawa. Na wale waliokeketwa, sawa, napenda niwaambie sasa, na nimalizie kwa upande wa waliokeketwa, naomba tuwasiliane kwa ushauri nikusaidie. Nimeshasaidia dada wawili, mmoja wa Kisomali, mmoja sijui ni kabila gani. Sawa, waliokeketwa. Nasema sisikii raha ya tendo la ndoa, waliokeketwa, naomba tuwasiliane. Hilo ni kama tangazo. Tangazo lingine ambalo napenda kulitoa ni kwamba kama wewe una ukimwi, sawa, ungependa kupata mpenzi wa ukimwi, naweza nikawaunganisha. Nimeshakuwa napata message na message za kama una ukimwi unataka upate mwanaume wa ukimwi, una mwanaume unataka upate mwanamke mwenye ukimwi, tuwasiliane. Kuna gharama kidogo za kutoa, kwa sababu kuna wengine nishatoa huduma hii miaka kama 6 iliyopita, wengine wakawa matapeli, wanataka kutapeli, oh nitumie kiasi nano. Sasa kuna gharama kidogo, ukitaka kuunganishwa kuna gharama ya kulipa, sio bure. Sawa, tuwasiliane kwa namba ifuatayo. Na msikilizaji, kama utakuwa na swali kesho kwa kuongea na mimi nje ya studio, kuna gharama kidogo vile vile. Siongei kama radio nikitoka hapa, sawa? Namba zangu za simu ni hizi zifuatazo. Zisave kama Dr. Mahaba au DR Mahaba, ndio jina la channel yangu ya YouTube. Na vipindi vyote hivi naviweka kwenye YouTube. Namba ya simu ni hii: 0754 03 99 94. Narudia 0754 03 99 94. Kwa Kiingereza 0754 03 9994, 0754 03 9994. Tembelea blog yangu ambayo ina mafundisho kwa njia ya maandishi, inaenda kwa jina la www.mfalmewamapenzi.blogspot.com. Hiyo mfalme wa mapenzi ni neno moja, usiachanishe. www.mfalmewamapenzi.blogspot.com. Channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la DR Mahaba. DR Mahaba. Utakutana na vipindi vyote hivi nimeviweka kwenye channel hiyo, na Mungu aibariki Radio Free Africa. Asante sana dada Rebecca kwa ushirikiano wako katika kuendesha kipindi hiki. Nawatakia mahusiano mema na mapenzi matamu mpaka wiki ijayo. Nikutakia usiku mwema msikilizaji, na Mungu akubariki sana kwa kuchagua redio hii, Radio Free Africa. Bye bye na kwa heri ya kusikilizana.